E bana, mchongo mzima ni usajili kwa mwaka 2024 na location ni Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia harakati inayoendelea ni usajili kwa ngazi ya certificate, diploma pamoja na masters kwa mwaka 2024. Day 3 ni siku ya tatu ya usajili ndani ya viunga vya Chuo cha Uhasibu Arusha, na kama unavyoona mchakato bado unaendelea, watu ni wengi kweli kweli, wanafunzi ni wa kutosha, bado mambo yanaendelea kama kawaida. Lakini kama ambavyo tulikupromise toka siku ya kwanza usajili unaanza ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha kwamba IAA Media itaendelea kuletea update zote au vipi? Kikubwa leo siku ya tatu day 3 tunaenda kukutanisha na baadhi ya wanafunzi ambao bado wanaendelea kufanya usajili. Lakini vipi kuhusiana na ile timu nzima ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwahudumia na baadhi ya viongozi ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha watatuambia namna ambavyo usajili unaendelea. Ni usajili kwa mwaka 2024 certificate, diploma pamoja na masters. wizzmc48 ndio jina langu, nyuma ya kamera yuko Deodat Nyalusi. Let's go.
Sisi kama kurugenzi ya huduma ya wanafunzi hapa Chuo cha Uhasibu Arusha tumejipanga kwa sababu ni muda mrefu, na tangia tarehe 23 tumeweza kujiandaa kuwapokea wanafunzi wa cheti, diploma pamoja na wanafunzi wa masters. Kitu cha kwanza ambacho tumefanya kama kurugenzi ni kwamba tumeandaa gari Land Cruiser ambayo inaenda moja kwa moja kule stendi ya mabasi ya mkoani kuwachukua wanafunzi wetu, kwa sababu tunavyojua hali halisi ya sasa hivi wanafunzi wanaotoka mikoani wengine ni wageni, kwa hiyo inabidi wapate usaidizi. Kwa hiyo sisi pamoja na serikali ya wanafunzi chini ya rais wa wanafunzi ndugu Edwin Adwell tuko pamoja bega kwa bega kuhakikisha kwamba inapatikana timu kubwa na ipo tayari kila siku jioni inaenda kukaa kule mpaka saa 4 usiku kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu ambao wanakuja Chuo cha Uhasibu Arusha wapati shida yoyote ile. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, kurugenzi ya huduma ya wanafunzi imeandaa malazi ya kutosha kwa ajili ya wanafunzi katika hostel za ndani. Kuna nafasi za kutosha kabisa kwa ajili ya wanafunzi wa kike na kwa ajili ya wanafunzi wa kiume wachache, lakini pia chuo kinafanya kazi bega kwa bega na wamiliki wa hostel za nje. Kabla ya hapo tuliweka mkakati nao, tuliwaita wa ndugu zetu wa hostel za nje, wakaja tukakaa, tukaweka utaratibu mzuri kabisa ya namna ya kupokea wanafunzi wetu ambao wanaenda kule kukaa na zile hostel za nje. Chuo cha Uhasibu Arusha pia kina macho yake kule, kinaangalia kitu ambacho kinaendelea kule. Kwa hiyo kama ikitokea kwamba hostel za ndani zimejaa, basi wamiliki wa hostel za nje wanachukua wanafunzi ambao wanaendelea kukaa nao kule, lakini Chuo cha Uhasibu Arusha kiendelea kusupervise kule nini ambacho kinaendelea kwa ajili ya kupata huduma nzuri kwa ajili ya wanafunzi wetu. Usalama kwa ujumla, sisi tunafanya kazi bega kwa bega na vyombo vya usalama vya serikali. Hapo nyuma tuliandika barua kwa OCD hapa Arusha, Central Police pale, kwa ajili ya kuomba huduma ya ulinzi kwamba kuwe na patrol ambayo inapita huko, kwa sababu usiku wanafunzi wakiwa wageni wanaweza wakavamiwa. Lakini nasi tulilijua hilo, tuliandika barua ya kuomba kama tupate gari moja ya patrol, na yeye alituhakikishia kabisa kwamba gari ile inakuwepo kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto wetu ili wasije wakaweza kuvamiwa.
Tunawakaribisha vijana wetu waliomaliza, waliochaguliwa kuingia certificate, diploma pamoja na masters kwa ajili ya kujisajili katika kampasi zetu. Tuna kampasi ya Arusha, tuna kampasi ya Dodoma, tuna kampasi ya Dar es Salaam pamoja na Babati ambazo pamoja na Songea pia ambazo zinapokea wanafunzi kwa kipindi hiki. Hivyo ili mwanafunzi aweze kukidhi vigezo vya kusajiliwa ni lazima aje na cheti cha kuzaliwa pamoja na cheti cha kidato cha nne kwa wale wa certificate, na kwa wale wa diploma pia waje na cheti cha kidato cha sita. Kwa masters degree tutahitajika pia wawe na cheti cha bachelor pamoja na transcript, na pia kwa ajili ya mahitaji ya kuwa na bima ya afya wanafunzi pia wanahitajika kuwa na NIDA namba. Sasa wale waliofikisha miaka 18 na kuendelea ni lazima wawe na NIDA namba ambayo itamsaidia kuweza kupata bima ya afya ya NHIF. Mwanafunzi anapofika katika jengo letu la usajili, hatua ya kwanza akishapokelewa, tuna timu yetu ya inayowasaidia kufanya kitu kinaitwa online registration. Online registration ndio itakaompa mwanafunzi uwezo wa kupata control number ya malipo, na kupitia online registration ataweza kuupload vyeti vyake, na ambapo pia tutaweza kuconfirm na kuhakikisha kwamba sifa zote zipo, ndipo tunaweza kuapprove apate namba ya usajili. Hivyo process zote za usajili zinafanyika katika jengo letu na katika kampasi zetu zote za Chuo cha Uhasibu Arusha.
Katika kitengo hiki tunahusika na kutoa huduma za kupokea wanafunzi na kutoa photocopy za vyeti vyao, ambapo tunaskani vyeti vifuatavyo. Kuna living certificate na medical form na cheti cha form 4, lakini pia result slip na pia cheti cha kuzaliwa. Katika huduma hii wanafunzi wamenufaika sana kwa kupewa huduma ambazo ni stahiki na wamefurahi sana, wamepokelewa vizuri na Kila mmoja ambaye amepewa huduma hii ametoka akiwa na furaha ya pekee, akitamani kuwahamasisha na wengine wasikose huduma hizi kwa sababu ni huduma ambazo zinatolewa katika ustadi mzuri sana.
Nimejiunga na chuo cha Arusha, nimekuja kujumuisha kozi ya Basic Business and Chinese Language.
Business Management with Chinese.
Language.
Natokea mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah.
Hem, tuambie kwanza mazingira ya chuo cha Uhasibu Arusha kabla hujaanza kwenye usajili. Unayaonaje kwa ujumla na mambo mengine ambayo umeshayaona mpaka sasa hivi?
Mazingira ni mazuri, mazingira ni mazuri, sehemu za kusomea kama unavyoona vimbweta vimbweta, mazingira ni mazuri.
Kwa nini umeamua kuja kusoma Chinese? Business Management with Chinese.
Kwa sababu ni kozi ambayo ni nzuri kwanza, afu ni nyepesi kwa upande wangu.
Kwa Kichina tunakijua chap chap.
Kichina nitakijua.
Ni hao.
Bado kwanza.
Au bado hamjafikia?
Bado kwanza, lakini tukifikia tutaongea zaidi.
Usajili unaendaje mpaka this time na umefikia hatua gani?
Usajili mimi kama nishamaliza kila kitu tayari. Nishamaliza usajili, hapa nachofuatilia tu ni bima basi. Usajili tayari kila kitu.
Viwanja, sehemu za kula msosi, mabweni na sehemu za kulala ni ushaangalia kila mahali.
Kila kitu, viwanja vya mpira, viwanja vya basket, netball, vitanda, hostel safi, mazingira safi, bomba yani.
Kwanza unajisikiaje kuwa ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha?
Najisikia vizuri, hata mapokezi pia ni mazuri, namshukuru Mungu.
This time tunajua unaendelea kufanya usajili na mpaka sasa hivi umefikia wapi na unatakiwa kwenda wapi?
Kwa sasa hivi hapa naenda kwa mhasibu kuendeleza taratibu za usajili.
Kwa wenzako ambao hawajafika mpaka sasa hivi kwenye usajili unawaambia nini?
Awawe tu makini kufuatilia, waepuke matapeli basi.
Wawe?
Makini kufuatilia, waepuke matapeli.
Au sio? Lakini mazingira umeyaonaje ya chuo?
Mazingira mazuri. Yanasupport hata kwenye kusoma pia ni mazuri.